Praise the Lord. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa na neema nyingine ambayo ametupa kwa ajili ya kuingia kwenye maombi kwa ajili ya wafanyakazi. Na title kama inavyosema, inasema nitamkemea alaye. Leo hii Bwana Yesu anataka kutusaidia kuhusiana na ishu moja ambayo wafanyakazi wengi wamekuwa wanaiface. Inabidi nielezee kidogo tutakapoanza kuomba unielewe. Wafanyakazi wanaiface ambayo mtu anakuwa anapata hela yake ya mshahara au anapata hela ya safari au ni nini, lakini haelewi alitumiaje ile hela mpaka ikaisha. Haelewi imekuwaje ile hela haitoshi tena. Yaani ghafla tu unakuta kile kitu ambacho ulikuwa umepanga kufanya haukifanyi, unafanya kitu kingine. Ghafla tu kuna vitu ambavyo vinatokea katikati ya safari ya matumizi yako na unashangaa unatumia tofauti. Na watu wengi sana, kwa sababu unajua mwisho wa mwezi mwingine utakuja, then umeona ni kitu cha kawaida. Wengine imekuwa ni kama wanatoa tu, wanatoa tu, hawaelewi imekuwaje. Wengine unakuta anaingia kwenye madeni ghafla, alikuwa hela inapokuja inabidi alipe yale madeni. So kumekuwa na a lot of dramas na a lot of things ambazo zinatokea, which is sio kitu ambacho ni cha kawaida. Sasa Roho Mtakatifu anataka kudili na hicho kitu kwenye maombi ya siku ya leo. Neno la Mungu linasema kwenye Malaki 3 mstari wa 11, nami kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yetu, nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Neno la Mungu linasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Manake kuna kitu ambacho ndicho kinachokula huo mshahara wako. Anasema huyo alaye waga ana tabia ya kuharibu mazao ya ardhi, manake matunda ya kazi ya mikono yako. Alafu anasema ana tabia kupukutisha mzabibu. Mtu umeweka ofisini, ofisini ndio mzabibu wako na yale matunda ndio wewe ambao huwa unakula. Kwa hiyo alaye akija ana tabia ya kupukutisha vile vitu vyote. Sasa huyo alaye ni nani? Ni roho chafu ambazo zenyewe zimewekwa kwa ajili ya kukutafuna wewe, kutafuna mshahara wako, kutafuna bonasi zako, kutafuna hela zako ambazo unapewa kazini kama tips au ni nini, au zile ambazo wafanyakazi wanakuja umewafanyia kazi nzuri wanaamua wakupe kama zawadi. Huyu shetani anaitwa alaye, hii ndio kazi anayoifanya. Kazi yake ni kula hichi kitu ambacho wewe unacho, na anakula kwa kutumia roho za kawaida sana ambazo wewe ukitazama unaona ni kitu cha kawaida. Sasa nataka ukae sehemu nzuri ambayo tutaenda kuomba. Kuanzia baada ya haya maombi, chochote kilichokuwa kinatumika kama mlango, yani mlango wote uliokuwa wazi, alafu unamfanya huyo alaye aje kula, utamuona ataondoka. Sasa nataka ukae sehemu ambayo tunaweza tukaomba kama nilivyokwisha kukueleza, ukiwa umefungua mikono yako wazi, ili tutamke maneno. Tutamke maneno kwa sababu huyu alaye ana sauti, manake ana macho, manake ana mikono na yeye ana miguu, ndio maana ana uwezo wa kujua na uwezo wa kuona aende wapi. Basi popote ulipo nataka uweke mikono yako wazi ukiwa umeifungua hivi kama unaangaliana nayo, alafu utanipa nafasi mimi niombe, ili baada ya hapa hiyo shida isiwepo tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako e Bwana. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye umempa neema kufanya kazi ndani ya kampuni hii ya aina fulani, ndani ya ofisi hii au ndani ya eneo hili ambalo umempa kuajiriwa e Bwana. Leo hii Mungu tunakuja mbele zako tukiomba toba kwa ajili ya jambo lolote ambalo amelifanya. Na ukilitazama Mungu unaona limemruhusu yule anayekula, amekuja na amekula. Na amekuja ameteketeza kiasi ambacho ni kama mtu anayefanya kazi isiyo na faida. Hana kitu cha kuwaonesha watu, hana kitu cha kukiangalia mwenyewe. Akatazama akasema, kwa hii kazi ninayofanya, this is what I got. Kwa hii kazi ninayofanya, hichi ndicho ambacho ninaweza kusema nimekionyesha au ninacho mikononi mwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja nikikusii urehemu na utakase nafasi hii ambayo umempa mtoto wako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ninajua baada ya toba kila mlango ulio wazi na uliosababisha alaye akala, Hataweza kuutumia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja nikileta hiyo nafasi ya kazi, e Bwana, na huo mshahara ambao anaupokea kila mwezi au kila tarehe ambayo amekubaliana na bosi wake kupewa mshahara. Na Mungu, wengine hata kabla huo mshahara haujaja unakuwa umekwisha kwisha kwa sababu ya kila changamoto Bwana ambayo wanakuwa wanaipitia. Lakini sasa leo, e Mungu, ninakuja nikisimama kinyume na kila sauti ambao huwa zinasikia kwamba muda wa kupatikana kwa fedha umefika, na zinakuja na kuanza kutafuna, zinakuja na kuanza kutafuna katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nakuja mbele zako nikizuia kila shopping isiyokuwa na maana, kila shopping za kipepo ambazo akikatiza kwenye maduka ambayo alikuwa hajapanga, anaingia na anaanza kushop vitu ambavyo havitumii, vitu ambavyo hawezi kuvivaa, vitu ambavyo hawezi kula, vitu ambavyo hawezi kutoa sadaka, vitu ambavyo hawezi kupeleka kwa wajane na yatima. Ananunua vitu ambavyo vinakaa miaka na miaka na havitumiki katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti ambayo inatoka kwenye shopping na inakwambia njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninainyamazisha, ninainyamazisha. Utapita kwenye maduka na maduka hayatakuita, yatanyamaza in the mighty name of Jesus. Utapita kwenye masoko na masoko hayatakuita, yatanyamaza. Utapita kwenye mabucha na mabucha hayatakuita, yatanyamaza katika jina la Yesu Kristo. Na hata ukisikia sauti inakwambia njoo uninunue unipeleke nyumbani, njoo uninunue unipeleke nyumbani, hautatii hiyo sauti, maana haitakuwa ya Bwana. Utafanya shopping ya Mungu peke yake, utafanya shopping ambayo Mungu atakuelekeza peke yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, nimeifisha hiyo sauti kuanzia sasa. Kila sauti inayokuja ya magonjwa, yale magonjwa ambayo yanakuja tu baada ya mshahara kuingia, yale magonjwa yanayokuja kutoka upande wa baba, kutoka upande wa mama, kutoka kwa jamaa, kutoka kwa ndugu, kutoka kwa marafiki, ambayo anasubiria mshahara wako ukifika yaje kuula, kwa sababu anajua watakaposema tunaumwa hichi utatoa hiyo hela, tunaumwa kile utatoa hiyo hela. Katika jina la Yesu Kristo ninanyamazisha hayo magonjwa popote ambapo waga yana develop, popote ambapo waga yanatokea, ninatamka kuanzia sasa hayo magonjwa hayatasikika tena, na mshahara wako utapangiwa matumizi sawa sawa na makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa ya kifo, kila magonjwa ya kifo, kila magonjwa ya kurithi, kila magonjwa ya mlipuko, hamtakula hiyo pesa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya harusi na sherehe ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kula hela yako, hata kama mtu haumjui, ni mtu wa mtu wa mtu wa mtu, wanakuambia uchange na wewe unakubali, moyoni mwako unashindwa kukataa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninazuia hiyo roho, ninaweka roho ya kusema hapana ndani yako, ninaweka ujasiri wa kusema sitachanga, nina matumizi mengine, in the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza mnazokaa nyuma ya harusi, mnakaa nyuma ya sherehe, mnakaa nyuma ya vitu vingine ambavyo vinahitaji matumizi ya pesa kwenye kusherehesha mambo, ninakukataa kuanzia sasa, ninakukata kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Hautakaa tena ndani yake, hautasogea tena karibu na mshahara wake, hautasogea tena karibu na eneo lake la kazi. Utamwacha ili asimamie makusudi ya Bwana na atachangia zile harusi tu ambazo Mungu amezikusudia katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya addiction, every addiction ambaye unasimama kama ALAE, unakuja ili ule addiction ya pombe katika jina la Yesu Kristo. Ile siku ya mshahara unachomoa kahela uende ukanywe pombe, ninakata hiyo kiu ya pombe kuanzia sasa, ninakata hiyo kiu ya pombe kuanzia sasa. Kila hela ambayo ilikuwa inatumika kwenye pombe ninaiamuru itoke na iende kutumika kwenye kitu kingine katika jina la Yesu Kristo. Kila addiction ya bangi, unaenda kununua bangi. Kila addiction ya madawa ya kulevya, hela yote inaishia kwenye madawa, mirungi, in the mighty name of Jesus. Kuvuta petroli katika jina la Yesu Kristo. Addiction ya chakula, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakataa hizo addiction zote kuanzia sasa. Hela yako ikitoka haitaenda kwenye addiction, haitaenda kwenye addiction, haitaenda kwenye addiction. Baba, ninazuia addiction zote kufanya kazi kwenye maisha yake in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninasimama kinyume na kila wanaokuja kuomba msaada, ila wametumwa na mapepo na nguvu za giza.
Giza. Wakiona mtu tu amepata hela wanakuja wasaidiwe kutimiza jambo fulani, lakini unakuwa umewatuma sio wewe, inakuwa ni mapepo. Ninawazuia hao watu, ninawakataa hao watu, ninatangaza kuanzia leo hawatakuja kuomba msaada kwako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila anayekuja kuomba umsaidie na ametumwa na nguvu za giza, I expose those people right now, I expose those people right now in the mighty name of Jesus. Na wengine utaanza kupata taarifa mapema, zikibakia siku kidogo imekaribia mshahara, utaambiwa kuna mtu atakuja akuombe msaada, usimpe. Sio dhambi, unasimamia makusudi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kukopesha na watu wasiolipa. Ukipata tu hela yako, mtu anakuja anakukopa, lakini inakuwa ni nguvu za giza zimemsukuma na akulipi na unapata hasara. Ninafukuza wakopaji wa kipepo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila michezo, kila michezo, kila michezo ambayo unaenda kucheza na unadhulumiwa, shetani anakusubiria uingie kwenye mchezo alafu mchezo ugeuke kuwa dhuluma. Ninakukwepesha na watu ambao wanachezesha michezo ya dhuluma na kila utapeli unaofanywa unapokuwa na hela, utapeli wa barabarani, utapeli wa mazingaombwe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakataa, ninakataa hiyo michezo ambayo imejaa matapeli, na ninakataa kutapeliwa ukiwa barabarani, ninakataa kutapeliwa ukiwa ofisini, ninakataa kutapeliwa ukiwa nyumbani, kwenye mazingira yote, masaa 24 hamna utapeli ambao utafanya kazi kwako katika jina la Yesu Kristo. Wengine wakipata mishahara, alaya anawaletea wazo la biashara la kipepo ya kwamba hii hela yako invest kwenye kitu fulani, lakini anayekuwa amesema sio Mungu. Na nyamazisha hiyo sauti inayotoka kwenye hilo wazo, na inyamazisha hiyo sauti inayotoka kwenye hilo wazo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila biashara ambayo msingi wake ni kula pesa yako ninaifunga kuanzia sasa, na hata kama ilikuwa imeshaanza na haina return, yalikuwa ni makusudi ya shetani, ninaifunga kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Hautaendelea kupoteza hela kwenye hiyo biashara ambayo haitakuwa na faida in the mighty name of Jesus. Kila hela inayopotea kimazingara, mwingine anachukua hela kutoka kwenye ATM, anashangaa amefika nyumbani ilikuwa ni 100,000 imebakia 90,000. Kila chuma ulete ambayo inakuja kula hela yako ya mshahara, kila chuma ulete inayokuja kula hela yako ya mshahara, ninaikataa kuanzia sasa, ninaikataa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila milango hata mingine ambayo sijaisema, ninatamka ya kwamba imefungwa kuanzia sasa. Ninatamka ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huo mlango ambao ulikuwa uko wazi, huyo alaya aliyekuwa anakuja kula, iwe nimetamka au sijatamka, in the mighty name of Jesus. Ninamwona mtu ambaye waga anaota ndoto anaokota coin, na akiokota coin anashangaa ile hela imepeperuka peperuka, imeishaje? Roho ya umaskini in the mighty name of Jesus, na kukemea utoke kwenye maisha yake, na kukemea utoke kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka huo mshahara, iwe ni mdogo kiasi gani, iwe ni mkubwa kiasi gani, Roho Mtakatifu atakusaidia kubalance katika jina la Yesu. Ninatamka utatosha, ninatamka tena mara ya pili utatosha, ninatamka tena mara ya tatu utatosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu na akupe namna ya kutumia akili ili kipato chako kikae sawa. Baba, ninakushukuru maana neno lako linasema nawe utatupa akili katika mambo yote. Ninamwombea akili e Bwana, ambapo tumemzuia alaye asile, ukampe akili ya namna ya kufikiri sawa sawa, ukampe akili ya namna ya kugawanya hiyo pesa yake, ukampe akili e Bwana, ukampe hekima e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yoyote atakayemfuata na kuomba msaada, ukampe maneno ya hekima ili asionekane ni mchoyo na asionekane hapendi kusaidia, lakini ukampe hekima ya kujua namna ya kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka hiyo fedha yake ya mshahara kuanzia sasa haitamilikiwa na nguvu za giza, lakini wewe Bwana ndiye utakayeimiliki. Haitamilikiwa na mapepo, lakini wewe Bwana ndiye utakayeimiliki. Haitamilikiwa na mizimu, lakini wewe Bwana ndiye utakayeimiliki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka hiyo mikono yake itakapogusa hiyo fedha, hiyo fedha haitatoka kwenye hiyo mikono, lakini itakaa, itakaa, itakaa.
Na itatimiza maendeleo aliyoyapanga na itapita kwenye ile ile mipango ambayo alikuwa nayo. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba haitaibuka mipango mingine ya kipepo katikati ya mipango ambayo alikuwa ameipanga kwa ajili ya kutumia fedha yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninatamka kuanzia leo balance yake Bwana itaendana na matumizi uliyokusudia ndani ya huo mwezi. Utampa hiyo neema e Bwana, hata struggle kwenye kupanga matumizi, hata struggle kwenye kusimamia savings, katika jina la Yesu Kristo. Bwana utagawana matumizi yake, utagawanya matumizi yake. Ataomba e Bwana na utamsaidia la kutumia. Ataomba e Bwana na utampa mbegu na chakula. Ataomba e Bwana na utampa akiba ya baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Kila anaye struggle kwenye eneo lolote la akiba, kila anaye struggle kwenye mgawanyiko, ninatamka it shall be easy on them all over the world. Yoyote ambaye anasikiliza maombi haya, ninatamka kuanzia sasa umefunguliwa. Ninatamka kuanzia sasa njia yako imenyooka. Ninatamka kuanzia sasa hauta struggle tena kwenye eneo lako la mshahara. Ninatamka kuanzia sasa kwenye eneo Mungu alilokuwepa na hicho unachopewa, utaona vitu vikitokea katika uaminifu wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakubariki wewe, ninabariki kazi ya mikono yako, ninabariki na eneo unalofanyia kazi. In Jesus mighty name we pray. Amen. This is Minister Mocky.